Lakini anakuja mtu anakuambia Mungu ameniambia. Kwa akili za kawaida unaweza ukakemea ukamwambia kwamba toka pepo, lakini kwa sababu ile aliweza kusikiliza ile sauti ya Mungu na akatii yale maagizo, tunaona kwamba alijazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Katika akili za kibinadamu kuna wakati unaweza ukawa unapitia changamoto ngumu, ukienda kanisani kuna michango, kwenye familia sijui unapigiwa simu, bwana nyumbani kuna moja mbili tatu. Yaani unaweza ukakata tamaa kwamba sasa mimi tu nina haja gani? Yaani unakata tamaa, lakini katika kile kidogo ulichonacho, hicho hicho ndicho Mungu anachoweza kukubariki. Usitegemee kwamba labda nitamtolea Mungu nikiwa na mamilioni, au unakuja kanisani labda ametangaza mchango labda mchungaji au kiongozi yoyote, wenzako anatoa 10,000, 100,000, laki ngapi, wewe unaye 1,000 tu na Mungu anakuona. Kwa hiyo kwa kile kidogo ulichonacho ndicho Mungu anachokubariki. Tunaona kwamba mwanamke Msarepta alikuwa na konzi, alikuwa na unga kidogo ambayo alikuwa amejiandalia yeye na anataka ajiandalie na mwanawe, lakini kulingana na ule moyo wake wa ukunjufu alitoa kwa ajili ya watu wengine. Tunaona kwamba aliweza kujazi vyombo vyake vyote na alizidishiwa pale alipopunguza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo tujifunze kwamba kile ambacho unaona kwamba kwa akili za kibinadamu ni ngumu, Mungu anaweza akamtumia mtu, na ukiletewa mtu jitahidi sana kusikiliza ile sauti ya ndani. Mungu anaweza akamtumia mtu ambaye hata hukumtarajia. Anaweza akamtumia labda wewe umeokoka, lakini akamleta mtu ambaye hata hajaokoka kabisa na hamjui Mungu. Lakini ukisikiliza ile sauti ya ndani na ukapata amani ukafanya kile kitu, tunaamini kwamba Mungu anayo neema ataachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.